Miaka 10 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miaka 10.
Ndio mtume.
Nini imetokea?
Baada ya maombi anatembea.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Hapa kaka anasema kwamba kwa miaka 9 alikuwa hawezi kutembea.
Yuko wapi?
Hapa upande wako huu.
Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya maombi anatembea.
Pigia Yesu makofi, anatembea.
Hapo kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Hapa dada anasema kwamba kwa muda wa mwezi mmoja alikuwa hasikii kabisa.
Kabisa.
Na tatizo hilo lilimwanzia alikuwa shule.
Ndio.
Lakini sasa hivi anasikia vizuri.
Vizuri.
Sasa hivi anasikia vizuri.
Sema baba.
Baba.
Mama. Mama.
Mama.
Shangazi.
Shangazi.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Kijana huyu kwa miaka 15 tangu azaliwe.
Hey.
Hapa mbele yako upande wa kushoto.
Tangu azaliwe.
Tangu azaliwe hajawahi kuongea, amekuwa bubu.
Tangu azaliwe.
Tangu azaliwe na miaka 15 amekuja na babu yake.
Nini kimetokea?
Lakini kwa sasa hivi ameanza kusema baba, anasema mama.
Mwambie aseme baba.
Sema baba.
Baba. Pigia Yesu makofi, njoo hapa. Nini kimetokea?
Wamama hawa wote wawili walikuwa na vimbe tumboni, mmoja miaka 8, mwingine miaka 5.
Wote wawili.
Wote wawili mtume. Lakini mara baada ya maombi wote wanatafuta.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Hapa.
Ulikuwa hapa?
Ndio.
Utafute.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada kwa miaka 8 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo lake la uzazi.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Tafuta uvimbe dada. Tafuta. Nini kimetokea?
Nimepona.
Nani amekuponya?
Yes.
Kimbia hapa.
Baba hapo unayemwona kwa muda wa miaka 5 alikuwa anatumia magongo.
Ndio.
Lakini leo baada ya maombi ameweza kuchukua hatua, ametoka nyuma na anatembea mwenyewe bila magongo.
Pigia Yesu. Pigia Yesu makofi.
Huyu hapa amekuja amebebwa na pikipiki.
Miezi 6.
Miezi 6. Lakini baada ya maombi anatembea mwenyewe.
Mwenyewe.